Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu, kwa mara nyingine tena tupo katika mwendelezo wa historia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumeona katika somo namba 5 lililopita likizungumzia malezi yake na kufa kwa babu yake. Somo namba 6 litazungumzia ra'yuhul ghanam wa safaratuhu al-ula ila Sham, uchungaji wake wa mbuzi na safari yake mtume ya kwanza kwenda Sham. Kana sallallahu alaihi wasallam fi sigharihi yari al-ghanam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika utoto wake alikuwa akichunga mbuzi li ahli Makkata, kwa watu wa Maka, bi ujratin yaishu minha, kwa malipo na anaishi kwa malipo yale. Walama balagha atasi'ata min umrihi, na zama umri wake ulipofikia miaka 9, safara ila Sham, alisafiri kwenda Sham maamihi Abi Talibi bitijarati, pamoja na baba yake mdogo aitwaye Abu Talibi kwa ajili ya biashara. Na imekuja kauli nyingine alikuwa na umri wa miaka 13. Kwa iko kauli inasema miaka 9 na iko kauli inasema miaka 13. Walama qaruba min Busra, basi nazama alipokurubia mtume katika mji wa Busra, raahu rahibu Bahira, padri Bahira alimuona mtume, fa akhbara ammahu, basi padri huyu akamfahamu kwa huyu ni mtume aliyoahidiwa katika vitabu vilivyopita. Basi padri huyu akamweleza baba yake mtume biannahu sayakunu akhira anbiyai, kuwa huyu atakuwa nabii wa mwisho. Wa talaba minhu an yarja bihi, na akamuomba na kumtaka kwamba arejee naye asiendelee na safari hiyo ya kwenda Sham. Khaufan alayhi, akimhofia min adui yatarakabu, maadui wasije wakamchunga wakamfuatilia. Na waqad istadalla ala nubuwatihi bialamatihi allati fi kutubi ahli alkitab, na padri huyu aliweza kutoa ushahidi wa kuthibitisha kwamba huyu ndiye mtume aliyeahidiwa katika vitabu vilivyopita kwa alama alizoziona katika vitabu vya ahlul kitab. Hivyo ndugu yangu Muislamu na msikilizaji wa chaneli yetu hii, hii ndiyo hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika safari yake ya kwanza ya kwenda Sham. Somo litakalokuja litazungumzia safari yake ya pili ya kwenda Sham. Basi tutakuja tuone na kitu gani kilijiri ndani ya safari hiyo. Bila tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.